Uhabari gani mwana KOATV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOATV. Mwanaharakati kutoka nchini Tanzania, lakini mjumbe wa kamati kuu kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Hilda Newton anatupa updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na nukuu: #updates kesi ya uhaini leo tarehe 12 Novemba mwaka 2025. Last time tuliishia pati ya 145, leo tunaendelea na pati ya 146. Mheshimiwa Lissu ameingia mahakamani kama kawaida akiwa na vibe, anakoroga, anazungusha ngumi akiwa na morali ya kutosha. Kama kawaida ameambatana na maaskari magereza wa kutosha ambao huwa wanamlinda. Siku za karibuni tulisema sehemu ya askari hawa wamekuwa ni wapya, sio tunaowafahamu wa siku zote. Inapigwa high court kubwa sana na kali. Watu wote wamesimama hapa na majaji wanaingia. Sauti ya askari imeendelea hapa, majaji wamefika kwenye viti vyao na kukaa, ndio ameacha huyu askari. Mawakili wa serikali wamejitambulisha na kusema leo wana shahidi na wako tayari kuendelea na kesi. Shahidi walionao leo ni shahidi wa siri ambaye ni P11. Kwa hiyo wako tayari kuendelea na jamhuri. Anaulizwa Mheshimiwa Lissu kama na yeye yuko tayari. Mheshimiwa Lissu anasema niko tayari waheshimiwa, lakini naomba niseme neno dogo tu, sio la kuweka kwenye rekodi. Jaji anashangaa, sio la kuweka kwenye rekodi ni jambo gani hilo na lina umuhimu gani? Sasa Mheshimiwa Lissu anamjibu, ndio waheshimiwa majaji, sio la kuweka kwenye rekodi na neno langu sio lingine bali ni kwamba nimefurahi kuwaona maana huko nimefurahi kuwaona kwa maana huko nikokuwa hizi wiki mbili hakukuwa kwa kawaida. Watu wote wameanguka kicheko mahakamani hadi majaji wamecheka, anaendelea Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Jaji, hapa wakili wa serikali Nasoro Katunga ameambia mahakama kuwa hakuna mashahidi wengine wa siri na hivyo leo tutakuwa na shahidi P11. Huyu ni shahidi wa siri ameingia na mahakama haijamuona. Sasa nina pingamizi waheshimiwa majaji, huyo shahidi wa siri anatakiwa asimame kwenye kizimba na sio huko ambako hakuonekani. Napenda kufahamisha kwamba hili suala la ulinzi wa mashahidi nimelitafakari kwa zaidi ya miezi 6 sasa na nimeliangalia kwa umakini sana. Naomba kutoa hoja kwamba hakuna shahidi yeyote kwa amri iliyotolewa na mahakama, hakuna shahidi hata mmoja ambaye anatakiwa kutoa ushahidi akiwa hapo kwenye kificho, anatakiwa akae hapo kizimbani. Naomba nianze na sheria kwamba inasema nini. Hapa Lissu ameandaa nondo za kutosha, naona yuko imara kuanza pambano hili la kisheria. Mahakama imejaa utulivu na kamvua kananyesha kunyesha kwa mbali mbali. Watu wametulia, utafikiri wanasubiri kuchomwa sindano na au wanasubiri kupewa utaratibu wa kuanza kumwaga marehemu. Utulivu ni mkubwa sana. Naomba nianze na sheria sasa kwamba inasema nini kuhusu hawa wanaoitwa mashahidi wa siri. Kanuni za ulinzi wa mashahidi za mwaka 2025 zimeeleza hicho kiboksi hapo ni kitu gani kisheria. Sasa kisheria kinaitwa kizimba maalum cha shahidi, na kwa kanuni hizi kizimba kimetafsiriwa kwa kanuni ya 3 kuwa ni sehemu ya kusimama au kukaa wakati wa kutoa ushahidi iliyoandaliwa mahususi ili kutoa ushahidi bila kuonekana isipokuwa na majaji au hakimu. Nasisitiza, isipokuwa kwa jaji au hakimu. Sasa swali, je, hapo alipokaa shahidi waheshimiwa majaji mnaweza kumuona huyo shahidi? Anauliza hapo Tundu Antipas Lissu. Majaji wanashangaa na kila mtu anashangaa.
Waheshimiwa majaji, kwa macho yangu shahidi hapo haonekani kwa majaji wala mimi simuoni. Watu pekee wanamjua ni hawa mawakili wa serikali waliomleta akina Katunga. Mheshimiwa Lissu anaendelea kuweka ngumi huku huyu shahidi asiyeonekana kwa majaji kwa mshtakiwa ni shahidi wa namna gani? Kwa misingi gani ya haki katika dunia hii? Mheshimiwa Lissu anahoji huyu shahidi anapaswa kusikilizwa. Labda nichomekee kidogo ili mpate picha. Hicho kiboksi kinachosadikika shahidi kipo sehemu ya juu pembeni kidogo na mlango wanaoingia majaji. Ni kiboksi kilichotengenezwa kama kisanduku. Hakuna mtu anaweza kumuona akiwa upande wowote, maana kimezungushwa pande zote nne, so huwezi kumuona kabisa. Pia hakijawekwa hapa kwenye sehemu ya mashahidi wanaposimama siku zote, hakiko kule juu kabisa. Hata majaji hawawezi kumuona aliyopo ndani, na hicho kiboksi chao kwa pembeni kina kama kioo kidogo, lakini pia hawawezi kumuona ndani. Hakuna nini kupitia hicho kioo. Pati ya namba 147 itaendelea kwenye posti inayofuata. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter kuhusu kile kinachoendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli. Wa kwanza anaitwa Visti Mbemba anasema pameanza kuchangamka, lakini Mpambazi anasema kumekucha sasa. Lakini Thadei Mhabuka anasema haki huinua taifa. Lakini Edo TZ anasema usije kuta ni Yeriko ndiye kaweka humo kwenye kiboksi. Lakini The Storyteller anasema kwa hiyo shahidi kawekwa kwenye kifungashio. Lakini Godfrey Kihabi anasema libarikiwe tumbo lililobeba Tundu. Mzee Lissu aliuza ng'ombe kusomesha Tundu, wengine tunauza ng'ombe kupeleka ng'ombe shuleni. Lissu ni brilliant and intellectual genius senior advocate. Lakini Bosco Yekonia anasema du, hizi ndizo kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Lakini Msauge Fred anasema huyu shahidi ni Freeman Akaili Mbowe. Lakini kijana mdogo anasema Golik Samalize uweke elimu inayopatikana hapa. Lakini Francisco anasema asishangae Lissu kuibua hoja, ashangaa majaji kutokujua, wanataka wawe wanaweza kumuona shahidi. Lakini Active Citizen anasema AC kaanza kwa kukabia juu, tujiandae kabisa darasa la kisheria. Lakini Bob Mshamba anasema dakika moja kwanza ya mchezo Tundu Antipas Lissu anawarusha kati. Kawaida wanatunga sheria ambazo wenyewe hawaziheshimu. Lakini Othman Bey anasema sasa shahidi kama ni marehemu wamerekodi sauti. Lakini Captain Tesha anasema wale watatu wametoa ushahidi wanaonekana, hawa inakuwaje wafichwe? Hawa ni upinzani waliohamia CCM. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton. Maoni yamezidi kutililika kweli kweli hapa, lakini Son of Kilimanjaro anasema vita imeanza rasmi na mashahidi wa siri. Lakini Akila Innocent anasema achana na kesi, Hilda anajua sana kuandika. Lakini kijana mdogo anasema Tundu Antipas Lissu anakuambia alikuwa anafriji hilo swali kwa miezi, anafikiria swali hilo kwa miezi 6. Lakini Luke Mayuna anasema siku imeanza na joto kali toka kwa Tundu Antipas Lissu. Lakini Director of Lil anasema kazi imeanza. Isaya anasema hii haiendi kuahirishwa kweli. Lakini Asleep Bit anasema kumeanza kuchangamka. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la Hilda Newton. Una maoni gani kama Mwana KOTV? Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section. Tuna wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Jina langu ni Dio KOTV. Tuna wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.